Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah ala kulli hali nashkuruka ya dhal jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mukhtar Sayyidina Muhammad Abul Qasim. Fasalawatu rabbi wassalamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwafikisha katika kila hali, si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa uwezo wa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ndugu zanguni, wala bila kupoteza wakati, bila kupoteza fursa, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala ametujalia tupo katika siku tukufu, ni siku Yaumul Jumua, ni siku ambayo ina utukufu mkubwa katika masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba. Ndugu yangu, leo mimi na wewe nataka tuzungumze kirafiki, tuzungumze katika maelezo yaliyokuwa mazuri sana. Namna gani ndugu yangu unajitazama wewe katika maisha yako kupitia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala vile alivyokuumba. Hebu ifikie wakati kila mmoja ajiulize, kila mmoja ajipe nasaha katika moyo wake. Na hili ndio ndilo ambalo nataka nizungumze nanyi ndugu zanguni, kwa sababu hata wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akionekana katika sehemu inaitwa majlis, kwa maana ya sehemu kama ya kikazi. Mtume alikuwa akikaa na masahaba humo ndani, huanza kuzungumza maneno mbalimbali. Maneno yenyewe ni kuhusiana na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia namna gani wanaweza kujikwamua hususan katika kuyatekeleza yale ambayo yanamridhia Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi leo nichukue fursa hii katika wakati huu, ndugu zangu, tuulizane katika akili zetu, tuulizane katika mifumo ya maisha yetu. Je, kila unavyofanya jambo lako, jambo imma linakwenda au imma jambo lako linakwama? Ikiwa linakwama jambo lako, jiulize kwa umakini sana, kwa sababu mwanadamu au Muislamu anapotokewa na jambo lolote, hufikia wakati inapofika usiku, akili inapokuwa imetulia, basi unaanza kujiuliza, mimi nimekosea wapi? Mimi nimefanikiwa wapi? Hayo ndio malengo yaliyokuwa mazuri sana kwa mtu ambaye mwenye akili, kwa mtu ambaye mwenye fursa iliyokuwa kubwa sana, kwa sababu sisi ni watu wenye akili, na Mola huwa anatuambia afala taqilun, hivi nyinyi hamna akili? Manake ukiwa mtu mwenye akili timamu ni lazima utajiuliza. Miongoni katika mambo ambayo utatakiwa kujiuliza, lipi lengo la kuumbwa wewe mwanadamu? Lakini pia ukijua hilo, yapi majukumu yako kama baba, yapi majukumu yako kama mume, yapi majukumu yako kama mke? Kila siku uwe unafikiria haya. Lakini pia jiulize wewe kijana, yapi majukumu yako kama kijana? Lakini pia ewe binti, hebu jiulize, binti we, majukumu yako ni yapi? Ukiweza kuyatambua majukumu yako, ndugu yangu, utakuwa umekaa katika hali iliyokuwa nzuri sana na utakaa katika mfumo uliokuwa mzuri sana. Nataka tuzungumze mimi na nyie, nataka tuulizane masala haya kupitia mioyo yetu, lakini pia kupitia akili zetu, namna ya maisha tunayoishi na vile Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba. Ikiwa kama tutazingatia kwa umakini na kuyafanyia kazi yale ambayo Mola wetu ametuumba, naamini ndugu zanguni, ndani ya ulimwengu wetu wa dunia hakuna hata mmoja ule ambaye atapata dhiki au imma atapata tabu, kwa sababu atakuwa ametambua nafasi yake ni ipi, lakini pia atakuwa ametambua lipi lengo la yeye kuumbwa katika ulimwengu wa dunia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kulitekeleza hili aliweza kudumu na masahaba katika mfumo uliokuwa sahihi sana, katika mfumo ambao kila sahaba alipokuwa na jambo lake alikuwa moja kwa moja analipeleka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mimi nawauliza, ikiwa hawa masahaba walimfanya kuwa mtume ndio kiigizo alichokuwa chema, je, wewe nani role model wako? Unamfuata nani? Jiulize katika akili, ikiwa huyo unayemfuata, je, amekaa katika mstari uliokuwa mzuri? Ndugu zanguni, inawezekana leo uko unamfuata mtu fulani, lakini kumbe hajakaa katika mstari uliokuwa mzuri. Huyo unayemfuata yuko sawasawa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini je, yuko sawasawa na maelekezo ya Qur'ani? Jiulize katika akili yako, Ukijiuliza katika akili yako, ndugu yangu, utapata fursa iliyokuwa kubwa sana na utakuwa ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuambia wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, tukumbushane, hakika ya ukumbusho unawafaa waumini. Ndani ya majlisi hii, majlisi iliyokuwa kubwa sana, ndugu yangu, tohoa, jifanye kana kwamba upo katika bahari. Leo hii unavua, ima utapata tasi, utapata cheo, utapata kolekole, lakini Waswahili wanakwambia, hawa Waswahili wenyewe ni watu wa pwani, maagano mchanga mkavu, baharini tunakwenda kuvua. Tupo katika ulimwengu wa dunia, tusipelekeane sana masala mengine, kwa sababu tupo katika dunia. Dunia ndio inaweza kukusababisha ukajua matokeo yako ya akhera, lakini pia dunia ndio inakusababisha wewe kuliandaa kaburi lako, lakini pia dunia ndio inakusababisha wewe kutengeneza mipango karibu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, nikuulize ndugu yangu, hili ni swali tu ambalo litakuwa jepesi kabisa. Vipi unafanya mifumo ya amalat, yani kazi zako zinaenda katika mfumo gani? Fikiria kwa umakini sana, fikiria katika mfumo uliokuwa mzuri sana. Akili yako isambaratishe. Kama akili haitakaa sawa sawa, isambaratishe ndugu yangu, weka akili mpya, weka mfumo uliokuwa mzuri, ili nawe ukae vile ambavyo Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka si tukae. Lakini pia usije ukakubali ukaingiliwa na jambo lingine, jambo baya. Ukiingiliwa na jambo baya katika akili yako, ndugu yangu, litakutoa katika nadharia ya ule utukufu wa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, Mola wetu ametupa utukufu uliokuwa mkubwa sana. Utukufu wenyewe Mola wetu Tabaraka wa Ta'ala ametukirimu wanadamu kwa kutupa akili. Kama una akili, ifanye akili yako ni sehemu ya kukupatia mafanikio, lakini usije ukaifanya akili yako ni sehemu ya kukusababishia matatizo. Ukipata matatizo, maana yake matatizo hayo ima ulishindwa kutengeneza ukaribu na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala mpaka ikafikia hadi ndio yakakukumba hayo yaliyokukumba. Lakini kila wakati jiulize, mimi nimeumbwa kwa lengo gani? Lakini je, haya niliyoumbiwa mimi nayatekeleza katika mfumo uliokuwa mzuri au siyatekelezi katika mfumo uliokuwa sahihi? Jiulize katika akili yako. Leo ni siku tukufu ya Yaumul Juma, una Ijumaa ngapi hujaswali? Jiulize tu katika akili yako, ima uko sehemu unafanya kazi au ima uko sehemu unafanya nini. Jiulize tu katika akili yako, Ijumaa umeswali na utaswali lini? Hili ni jambo ambalo jiulize. Lakini je, Mwenyezi Mungu amekudiriki, una uwezo wa kutoa? Je, umetoa? Lakini pia je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kukujalia wewe ndugu yangu, una nyumba kubwa, unakaa tena mtoto yatima ndani yako, lakini je, umekwenda kuwaona wagonjwa? Haya ni yote ambayo unatakiwa kila wakati ujiulize katika akili yako. Hii ni majlisi ambayo iliyokuwa kubwa sana, majlisi ambayo inanitaka mimi na wewe tuweze kutumia akili zetu katika kuyafanya yale yote ambayo Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anaridhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuongoze katika njia ya haki. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Hakika ni miujiza ya tumwa wetu Nabii,
Alhamdulillah, Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha kule, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Walillahi alhamdu, tumepata maneno yaliyokuwa mazuri. Ndugu zanguni, ukumbusho unawafaa kila wale ambao wenye kusikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Tuendelee kuyafanyia kazi mawaidha ambayo tuliyopata ili tuweze.